Yaani unapoona mtu anaugua ana saratani ambayo ni terminal, saratani ambayo haina reverse, haiwezi kurudia, halafu ndio anamwambia daktari, sikiliza, Mungu wangu bado ni mwema, ninakwenda kupumzika kwa kitambo. Ndio maana kama leo angelikuwa kuna Wakristo wanaomjua Mungu namna hiyo, madaktari walikuwa wa kwanza kwenye ushahidi wa dini kama hiyo, lakini ndio wanatuficha hata kutuambia, maana wakikwambia utakufa kabla, utakata moto. Halafu unasema una dini, una Kristo ambaye ana ushindi dhidi ya kaburi. Yesu yupi tuko naye? Yule ni Yesu anayejitangaza kwamba na ufunguo wa kaburi na kuzimu. Huyo ndiye anayetutangazia kwetu kabisa, ambaye ndio tuna shida naye. Kila anayekuja niombeni, watu wa Mungu, mniombee. Shetani anataka kujitukuza. Kwa alipi anajitukuza? Kwa alipi? Kwa uviko 19. Hilo anajitukuza kwa kitu gani? Hakuna maana shetani anapata utukufu kwa sababu mimi ninaugua, wala hapati utukufu kwa sababu nafukuzwa kazini kwa sababu ya uaminifu, wala hawezi kutukuzwa kwa sababu nimekataliwa na wazazi. Amebadilisha mazingira, lakini Mungu siku zote ni mwema. Wema wa Mungu haupimwi kwa sababu kinachotokea maishani. Imradi najua tabia yake. Unaposema Bwana ni mwema, yake ni mwema wakati hali ni mbaya, ni mwema wakati hali ni nzuri, ni mwema mazingira yakiwa ya namna ile.